Mtazamaji wa Global TV, ikiwa leo ni Septemba 14 mwaka 2022, na taarifa ambazo tumezipata ni kuhusiana na gari kubwa aina ya Scania, gari ndogo ya abiria aina ya Hiace na gari ya mtu binafsi aina ya Range Rover yamegongana katika mtaa wa JR mkoani Arusha. Global TV imezungumza na wananchi walioshuhudia ajali hiyo ambayo mpaka sasa jeshi la polisi halijathibitisha kama kuna madhara ya kifo ama majeruhi iliyosababishwa na ajali hiyo.
Nini ambacho umeona? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa mtaa wa Kilikabii ambao tatizo hili limejitokeza. Nilikuwa pembeni kidogo na eneo la ajali naangalia mpira wa Mtibwa na Yanga, nikasikia kishindo kikubwa sana. Baada ya kuja hapa nikakuta tayari kuna watu wanapiga makelele, kuna mama wawili wameshatolewa nani, wamelazwa pembeni ya barabara. Mmoja alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni binti ambaye mwili wake kidogo ni mnene. Mwingine binti akawa nini analalamika mguu, nimevunjika mguu namna gani nini. Tukafika pale, lakini baada ya kuangalia hasa ajali jinsi ilivyotokea, tukakuta kwamba nini, hii gari iliyosababisha ajali imegonga Hiace kwa nyuma. Kwa hiyo wote ambao walikuwa na nani, watu wa Hiace ndo wamepata jeraha. Tukamsaidia yule mama akakimbizwa hospitali. Mwingine akawa anampigia, alikuwa anaweza kuongea, akawa analalamika mguu umevunjika namna gani na nini.
Okay, huyu alikuwa kwenye hii gari walikuwa watu wangapi na labda hali zao mmeona ziko zikoje?
Baada ya kufika hapa tumekuta kwenye gari hii.
Aidha, juhudi za kuendelea kulitafuta jeshi la polisi zinaendelea na tutakuletea taarifa kamili hapo baadaye. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy. Lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua. Na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yaani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yaani unaponunua ile feki ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikuambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo. Lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana tena. Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.